Hii kupitia mtumishi wake mchungaji wetu Pastor Franklin kunipa fursa na nafasi ya kusimama mbele zenu ili nikaweze kushiriki neno la Bwana. Mungu ambariki sana. Viongozi wote na waheshimu, nasema Mungu awabariki. Nataka nitoe apology yangu, jana sikuwa pamoja nanyi, nilikuwa na mkutano hapa, sikuweza kufika. Fika asubuhi baada ya kuamka, nilipokuwa katika maandalizi, Bwana akanipa kazi nyingine ya kufanya kule. Kuna kijana mmoja anasoma hapa Masinde Muliro na ako fourth year, na kwa sababu ya misingi ni kijana kutoka kule Bungoma, so I think ni misingi ya kijamii. Imefika nadhani ni kama one week imeisha ama siku kadhaa, alipoteza fahamu zake na akawa anaishi kwa vichaka kwa mtoni hapo kwangu tu, na akawa pale kwa huo muda. Kwa hivyo nikawa nimemshughulikia kuomba rehema kwa Bwana ya kwamba akili zake zirudi timamu ili arudie wazazi wake. Na ninashukuru Mungu maana niliomba pamoja naye, akili zake zikarudi. Saa hizi yuko na wazazi wake na ako katika hali nzuri. Na ilinifanya jana sikuweza kukuja, lakini utukufu mrudie Mungu. Praise the Lord. Na siku ya leo niko hapa ili kunena ujumbe wa Bwana. Kabla sijanena ujumbe wa Bwana, na nataka kusema huyu mtumishi wa Bwana Pastor Jared tumetoka naye mbali sana na amekuwa wa msaada sana katika maisha yangu. Na jana nilipokuwa naandaa ushuhuda, ujumbe, nilihisi kubarikiwa na yeye sana. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Jared, Mungu akubariki, Mungu akufungulie milango pamoja na jamii yako. Yale unayotarajia katika maisha, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tu ya hiyo hisia ambazo nilikuwa nazo jana, nataka nimkaribishe aweze kuomba ninaponena neno la Bwana. Mzee, na kuheshimu, Mungu akubariki sana. Wacha tuombe tunaposhiriki neno la Bwana ili tubarikiwe.
Wacha tuamini. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu ya kutuunganisha na kutuleta pamoja kwa ajili ya kazi yako Jehova. Tunasema ni asante kwa wapendwa ambao Baba wamefika kwa ajili ya neno lako Jehova. Tunalitangaza neno lako wakati ambao Baba linaenda kutoka katika vinywa vya mtumishi wako Jehova. Tunatangaza ya kwamba Bwana unabariki kinywa chake Jehova, wakati anapoenda kutubariki Baba, mawazo yake na akili zake zote Jehova tunazikabidhi kwako Bwana. Wacha kanene anaotoka kwako, sio kwa mwili wake Jehova, bali kwa nguvu zako na ukaweze kumtawala na kumuinua Jehova. Kila vizuizi ambapo Baba vinaweza kuinuka kwa sababu ya kuzuia maandalizi yake Jehova, tunakataa hiyo roho ikapata kushindwa. Kila mapepo na kila njia zote za ukoo ambapo Baba zinaweza kumwandama, tunakataa hizo spirit zikapata kushindwa katika jina la Yesu. Uinuliwe na upewe sifa kwa sababu unastahili. Ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Haleluya. Asubuhi ya leo nataka nikuambie, you are a partaker and not a loser. Praise the name of the Lord. Wewe ni wa kushinda, wewe si wa kushindwa. You are a partaker, you are not a loser. Sema amen. Shout amen. Wewe ni wa kushinda, wewe si wa kushindwa. Asubuhi ya leo ujumbe wangu utatoka katika kitabu cha Esther. Na Esther ni msichana wa Kiyahudi ambaye alikaa kwa ufalme wa mfalme Ahasuero alipokuwa anatawala kama malkia. Na jinsi Esther alikaa katika umalikia, wewe nawe utainuka, hautakuwa chini in Jesus name. Praise the name of the Lord.
Nataka tusome katika kitabu cha Esther mlango wa 6 kifungu cha 13. Ukifika pale sema amen. Esther 6 kifungu cha 13. Esther 6 verse number 13. Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyo Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hautamweza, mbali kuanguka utaanguka mbele yake. Hata walipokuwa katika kusema naye, wasimamizi wa nyumba ya mfalme walifika wakahimiza kumleta Hamani katika karamu ile aliyoiandaa Esther. Bwana asifiwe. Nimesema you are a partaker and not a loser. Wewe umezaliwa katika ukoo wa Ibrahimu, uko katika uzao wa Kiyahudi, uko katika uzao wa kina Mordekai, uzao ambao haushindwi, uzao ambao ni wa kushinda. Na wewe siku ya leo, hata kama ulikuwa umeshindwa, utatoka hapa ukiwa wewe ni mshindi. Sema amen. Sema amen. Nataka nizungumzie watu watano katika kitabu cha Esther. Mtu wa kwanza ambaye nataka tujifunze kwake anaitwa Vashti. Mtu wa pili anaitwa Esther ama Hadasa. Mtu wa tatu anaitwa Haman. Mtu wa nne anaitwa Mordekai. Na kuna wanawake wawili tutazungumza juu yao. Praise the Lord. Katika utangulizi wa kitabu hiki cha Esther mlango wa kwanza ni hadithi ya malkia anayeitwa Vashti. Vashti alikuwa malkia kwa ufalme wa Ahasuero, mfalme ambaye alitawala enzi zile za kina Mordekai. Na Vashti, kulingana na Biblia na vile nimefanya utafiti, sijaona chanzo chake, sijaelewa Vashti uzao wake, sijaelewa alivyokuwa queen ama malkia. Lakini katika maandishi ama maelezo, Vashti alikuwa ni mwanamke ambaye haungefananisha na mwanamke yeyote katika ufalme wa Ahasuerus. Na Biblia inasema Ahasuero alitawala majimbo 127. Tafsiri zingine za Biblia inasema alitawala mikoa 127. Hapa Kenya tuna mikoa 8 peke yake. Lakini Ahasuero alitawala 127 provinces.
Kwa hivyo ina maana Ahasuero alitawala zaidi ya Kenya mara 4. Na kwa hivyo alikuwa ni mtu mwenye sifa. Waliokuwa chini yake walikuwa ni mamilioni ya watu. Na kwa hivyo kabla hajakuwa mfalme alitafutiwa malkia, na walitafuta katika mikoa yote. Na huyu malkia Vashti, yeye peke yake ndiye alionekana mwanamke mwenye kufaa kuwa malkia katika ufalme wa Ahasuerus. Kwa hivyo unaweza kukubaliana nami ya kwamba huyu mwanamke alikuwa ni mke mwenye umbo nzuri, alikuwa ni mwanamke mwenye amesoma, alikuwa ni mwanamke ambaye haungefananisha na yoyote katika hata ufalme wote wa Ahasuero. Na kwa hivyo ni mwanamke, ni malkia ambaye angesimama, kila mtu angetamani kumuona. Haleluya! Na umbo na urembo na uzuri wa malkia Vashti ulisababisha siku moja mfalme Ahasuero akaitisha mkutano wa sherehe, akaandaa vyakula, watu wakala, wakatengeneza divai wakanywa. Na Biblia inasema wakati mfalme Ahasuero alikuwa amejaa na furaha kwa sababu ya divai, na akijua mke wake malkia ni mtu ambaye anatamanika, alitaka aonyeshane kwa serikali yake yote, yaani serikali yake yote, watu wote waone jinsi ana mtu mzuri, jinsi malkia wake alivyo mrembo, kwa sababu hakuna aliyefanana na Vashti, hakuna mrembo kama Vashti. Na kwa hivyo akatengeneza karamu, akatengeneza sherehe, Vashti aitwe, atembezwe katika ikulu, watu waone urembo wa malkia, watu waone jinsi Ahasuero analindwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo sifa ya Vashti. Na kwa sababu Vashti alijijua, Vashti alijielewa ya kwamba hakuna mwanamke, hakuna binti katika ufalme wa Ahasuero kama mimi. Kwa sababu ya kujitambua, Vashti hakukubali kwenda mbele kujionyesha mbele ya mfalme na wageni wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka nimesema, you are a partaker and not a loser. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Vashti kwa sababu ya kiburi alipoteza umalikia wake, lakini wewe hautapoteza. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuna watu watano naenda kuongelea. Wa kwanza ni Vashti ambaye tunaona vile anainuka na kiburi kwa sababu ya urembo na umbo alilonalo, na anapoteza umalikia wake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ufalme wa Ahasuero kulikuwa na Wayahudi. Angalia jirani, mwambie Wayahudi walikuweko katika ufalme wa Ahasuerus. Amen. Muulize, wewe ni partaker ama wewe ni loser? Praise the name of the Lord.
Ni wale walio upande wa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Na kulikuwako na huyu msichana anaitwa Hadasa. Hadasa ni jina la Kiebrania ambalo aliitwa Esther. Haleluya. Hakuitwa mbele ya watu kwa hilo jina Hadasa, kwa sababu Hadasa lilikuwa ni jina la Kiebrania, na Waebrania ni watu waliokuwa wametekwa siku za Nebukadneza, na walikuwa ni kama watumwa katika nchi ya ufalme wa Ahasuerus. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ungeambia mtu mimi ni Myahudi, wangeona kama wewe ni mtu ambaye ulitekwa nyara, ni mtu ambaye haustahili, ni mtu ambaye hauwezi fanya chochote. Haleluya! Kwa hiyo Esther alikuwa wa hiyo jamii, watu waliodharauliwa, watu ambao hawawezi ongea chochote mbele ya wafalme, mbele ya wakuu, hawangeongea chochote. Na kwa hivyo akatumia jina Esther, jina ambalo lingekubalika, jina ambalo lilificha uchi wake, jina ambalo lilificha jamii yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umetoka kwa jamii ambayo imedharauliwa, na ukifika hata town hautaki watu wakujue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unaficha jina lako Wanyama, hautaki watu wajue unaitwa Wanyama. Wakikuuliza unasema mimi ni Shadii. Jina lako umeficha kwa sababu ya watu ambao unakaa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Vita ambazo zilikuwa 2007 za by election, jina langu Karanja nilificha. Sikutaka watu wanijue kama Karanja, kwa sababu wangejua hilo jina ungekuwa taabani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna wakati majina fulani unaficha, wakikuuliza unasema mimi ni pastor, hautaki majina mengine ijulikane. Kwa hiyo Hadasa, jina Hadasa hakutaka lijulikane. Ungemuuliza wewe ni nani, anasema mimi ni Esther. Haleluya! Ambia jirani, vile unanijua sio vile niko. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo jina Hadasa lilifichwa na alijulikana kama Esther. Huyu msichana, Biblia inasema alikuwa ni mtoto wa mjomba wa Mordekai, na huyu msichana wazazi wake walikuwa wamekufa, wazazi hawako. Kwa hivyo ni jamii iliyodharauliwa, na tena yeye ni hatima, anaishi na mjomba wake. Haleluya! Lakini huyu ndio pateka, yeye ndiye alichukua taji la Vashti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe taji lako halitachukuliwa, ni wewe unaenda kuchukua taji asubuhi ya leo. Praise the name of the Lord. Nataka ujiangalie kwa hali tofauti. Sitaki ujione kama mtu uliyeshindwa, ujione kama mtu ambaye umeshinda. Na kwa hivyo Esther, Hadasa, mtu ambaye hajulikani, anakaa kule mashambani, na kuna malkia katika ikulu, anakula mema ya nchi, jina lake limeenea kwa mikoa zote. Hakuna mwanamke kama Vashti, malkia mke wa mfalme. Lakini kuna msichana anaitwa Hadasa ama Esther ambaye hana chochote, anakuwa pateka, anachukua taji la Vashti. Nataka siku ya leo ujione kama Esther. Na utajionaje kuwa Esther wakati Vashti kiburi kilimuinuka, vazi lake Kila umilikia lilitawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kilichofanya Vashti apoteze umalikia wake ni kiburi. Aliona ni nani kama mimi Vashti? Ni nani kama mimi Vashti? Kati watu wanapita wote wanamtazama, lakini kuna msichana, wakati kiburi kilimuinuka na akakataa kuja mbele ya mfalme, mfalme aliita wenye hekima akauliza, tufanyie nini huyu Vashti? Haleluya! Nataka uelewe, kuna wenye hekima walipatia mfalme maarifa, wakamwambia, e mfalme, kwa sababu Vashti hajakuheshimu, sio tu wewe hajaheshimu, hata na sisi hajatuheshimu. Kwa hivyo haya mambo yatatembea katika mikoa yote, na hata sisi wake zetu hawatatuheshimu. Kwa hivyo mfalme atafutiwe malkia mwingine, na Vashti akae kando. Na Biblia inasema amri ikatolewa kwa mfalme Ahasuerus, na wasichana wakatafutwa, hesabu ambayo haihesabiki, wakakuja ili wajionyeshe mbele ya mfalme. Na kulikuweko na yule aliyekuwa anachunguza, anaangalia wasichana. Na Biblia inasema wakati Esther alifika mbele zake, alipata kibali mbele zake. Haleluya! Na Biblia inasema ilifanyika kabla wajaenda mbele ya mfalme, walikaguliwa na kurembeshwa kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. 1.5 years. Esther anachunguzwa pamoja na wasichana wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unapata revelation. Unaweza kuwa wewe uko mahali Mungu amekuweka. Kibiashara uko na business, kikazi uko na kazi, ndoa uko na ndoa, lakini uangalie, kuna mtu anaweza partake nafasi yako. Haleluya! Kuna mtu anaweza chukua nafasi yako. Kwa hivyo lazima ukuwe rada na ukuwe chonjo. Kuna mtu anatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu msichana Hadasa kwa mwaka mmoja na nusu anarembeshwa pamoja na wasichana wengine ili wajionyeshe mbele ya mfalme. Na wakati huo muda uliisha, msichana wa kwanza akajipeleka, na Biblia inasema ya kwamba chochote ungeomba ungepewa, na chochote ungetaka ungefanyiwa, ili kujipeleka mbele ya mfalme. Na kwa hivyo wa kwanza, wa pili, wa tatu, hadi mwaka mmoja na nusu pia ukapita. Kwa hivyo zikawa ni miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwaka wa 3 ndio Esther anatokelezea. Ina maana gani? Na Vashti, licha kwamba yeye si malkia, lakini stori yake sijaambiwa alikuwa wapi, na sijui kwa muda wa miaka 3. Maana Vashti popote kwa Biblia hatujaambiwa alienda akaomba msamaha, hatujaambiwa lolote, lakini tunaambiwa mambo yanayoendelea. Lakini Vashti amenyamaza. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo katika ufahamu wangu sielewi kama angeenda kuomba msamaha angesamehewa, sijaelewa, lakini nina uhakika huenda angesamehewa, lakini kwa sababu alijua hakuna mtu.
Najua alipiga kifua akasema hakuna mwingine kama mimi. Watatu wakaenda, miezi 6 ikaisha, mwaka ukaisha, mwaka na nusu ukaisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mahali huko, kuna mambo unafanya, lakini unaona ni kama hakuna mtu anaweza kukureplace. Ukijiangalia unaona uko sawa, ukicheza unaona uko sawa sawa. Nataka nikuambie kuna Hadasa anatengenezwa. Praise the name of the Lord. Lakini ninaomba siku ya leo wewe utakuwa ni Myahudi, utakuwa mwenye kuchukua, hautakuwa mwenye kuchukuliwa. Praise the name of the Lord. Nataka uelewe ya kwamba mahali Mungu amekuposition, kama hautakuwa keen, kama hautakuwa wa makini kulinda na kuhifadhi kile ambacho Bwana amekupatia, kuna mtu Mungu anamwandaa, anaweza kuja akachukua ile nafasi ambayo uko ndani, lakini kwako uliye ndani ya solution, you are a partaker, you are not a loser. Shout amen. Hallelujah. Kwa hivyo msichana Esther akakuja mbele ya mfalme, na Biblia inasema hakuhitaji chochote, maana ameangaliwa vya kutosha. Biblia inatueleza wakati mfalme alimtazama, alimpenda, na wote katika ufalme wakampenda Esther. Na Biblia inasema ile taji iliyokuwa juu ya Vashti ikawekwa juu ya Esther, na Esther akawa mfalme, akawa malikia katika ufalme wa Ahasuerus. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hey, yala baba, tuko pamoja. Nimesema mtu wa pili anaitwa Nna ama Haman. Amen. Haman. Haman ni nani? Chapter number 3. Haman. Haman. Biblia inasema chapter number 3 verse number 1. Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Haman bin Hammedatha Mwagangi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Haman ni nani? Haman ni mtoto wa Gug. Gug ni nani? First Samuel 15 verse number 8. Haman alikuwa ni mtoto wa mfalme Gug. Yeye alizaliwa katika ukoo ya kifalme. Ungemwangalia Haman, hakuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa ni mtu mwenye jina la mfalme. Na wakati alikuwa katika ufalme wa Ahasuero, Ahasuero alimuinua akawa waziri mkuu. Haleluya! Na kwa hivyo hakuna lolote mfalme angefanya bila kumhusisha Haman. Lolote mfalme angetaka kufanya, Haman alikuwa pale kuleta uamuzi na kusema kifanyike hivi. Lakini pale chini kulikuwa na mtu anaitwa Mordekai, Myahudi. Ambia jirani, pana cheza na Myahudi. Haleluya! Mwambie, naomba leo ufanyike Myahudi, maana ukiwa Myahudi unaenda kukaa mahali pa Haman, lakini ukiwa wewe si Myahudi, mahali pako patachukuliwa na Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Myahudi ni mtu wa aina gani?
Chini ya utawala wa Ahasuerus. Haleluya! Na ndio maana mwezi huu ni mwezi wa urejesho. Haleluya! Hata kama walikuteka nyara ukakuwa chini ya Ahasuerus, kumbuka wewe ni Myahudi, wewe sio chini ya mamlaka ya watu wengine. Haleluya! Na Bible inasema Ahasuerus akamuinua Haman, akamweka kuwa waziri mkuu. Haman akaanza kutawala. Oh, Biblia inatueleza namna gani Haman, hiyo chapter number 2, aliamuru kwa sababu ya mfalme na mamlaka aliyokuwa nayo, kila mtu aliinama chini ya Haman, alisujudu chini ya Haman. Haleluya! Na huyu Myahudi kwa jina Mordekai, jamaa ambaye hana chochote, amekuwa mlinzi katika lango la mfalme, anakaa pale kwenye lango. Hamani akipita alitarajia Mordekai amwinamie, lakini Mordekai ni Myahudi, hawezi inamia mwanadamu. Akatangaza msimamo, akasema sitainamia Haman. Haleluya! Piga jirani kofi, mwambie Wayahudi hawainamii watu. Hey, yalababababa. Myahudi hawezi inamia chochote. Hiyo ni sheria na ni amri walipewa na Mungu, wasisujudie chochote isipokuwa Mungu peke yake. Na Haman akainua, vile baba yake alikuwa Guga, Waamaleki wote walimuinamia, yeye pia alitaka wamwinamie. Hamani akasema siwezi inamia yoyote. Wakati Hamani aliona hivyo, majivuno na kiburi kamwinuka, akasema huyu mtu lazima auawe, ndio kila mtu aweze kuninamia. Ambia jirani, we are not losers, we are partakers. Haleluya! Unaenda kuchukua. Haleluya! Na Bible inasema ya kwamba mfalme Ahasuera akachukua pete ya dhahabu ya kuwekea muhuri akamvalisha Haman. Kwa hivyo Haman ndiye alikuwa na uwezo, alikuwa na pete ya mfalme ya kuwekea muhuri kila chochote kingechofanyika katika ufalme wa Ahasuera. Haya ya. Mordekai akiwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka hapa Malkia sio Vashti, Malkia sasa ni Esther, na Mordekai ako pale nje na Haman anataka inamiwe. Oh my God, kuna wamama wawili wanafanya kazi katika nyumba ya mfalme kwa sababu waliona vibaya eti Esther ameinuliwa, na wale waliodhani watachukuliwa hawajachukuliwa. Ambie jirani kile Mungu ameinua, hakuna anayeweza kurudisha chini. Hey, wakapanga njama, wanataka kuua mfalme. Oh, Mordekai ako pale nje, akasikia ripoti, akaita Esther, akamwambia kuna njama, kuna plan ya kuua mfalme. Mfalme akafanya uchunguzi, ikaonekana ni kweli. Haleluya! Baada ya ukweli kupatikana, wale wawili wakashikwa, wakauawa. Kuna watu watauawa kwa ajili ya promotion yako. In the mighty name of Jesus. Wanaodhani ya kwamba wataweza kushindana na wewe hawawezi, wakauawa, shingo zao zikakatwa, wakaangikwa kwa mti. Esther akaendelea kutawala, Mordekai akaendelea kuwa soja pale nje. Haleluya, haleluya! You are not a loser. You are not a loser. You are a partaker. Wewe ni yule wa kuchukua. Wewe hauendi poteza, hauwezi poteza chochote.
Nitafanyia nini huyu jamaa? Hawezi niinamia. Mimi Haman, mtoto wa Cook, kwa nini hawezi niinamia? Na mimi ndio nimefanywa wa pili katika ufalme. Akatengeneza njama, akatengeneza plan. Kabla ya kutengeneza plan, haleluya, kwa sababu anajua yeye ndio wa pili na kila kitu kimewekwa juu yake. Biblia inasema alitengeneza karamu. Ambia jirani, karamu ya Haman isikutishe. Haya. Hey! Haman alitengeneza karamu, lakini hakutengenezea kwa ikulu. Alitengeneza boma lake nyumbani, akaita marafiki zake, mke wake amekaa pale. Ambia jirani mipango za adui. Ambia jirani mipango za adui zina nguvu juu yangu, because I am not a loser. Haleluya! Wakaanza kukunywa na kuburudika. Kuna vikao vimekaa katika nyumba zao, wanakunywa wakiburudika. Baada ya kukunywa, moyo wake umefurahi, akaambia rafiki zake na mke wake ya kwamba mimi ndio king. Nimepewa mamlaka, nimepewa kutawala, lakini katika mikoa yote watu wananinamia, lakini kuna mtu mmoja Myahudi. Ambia jirani Myahudi. Myahudi ameleta shida. Kuna Myahudi mmoja anakaa kwa mlango pale, yeye hawezi niinamia. Nifanye namna gani? Kuna watu wanakupangia mipango, nimfanyie namna gani? Rafiki zake na mke wake wakamwambia, huyo jamaa ni kitu kidogo, tengeneza mti, tengeneza mti, alafu weke pale nyuma, wewe ndio wa pili kwa mfalme, uende umwambie akupe ruhusa umuweke kwa huo mti, alafu itakuwa furaha yako. Praise the name of the Lord. Kumbuka Esther. Hey, hallelujah. Hamani amepanga sherehe. Esther naye alikuwa amepanga sherehe. Hallelujah. Ambia jirani, wakipanga tunapanga. Wakipanga tunapanga. Wakitengeneza tunatengeneza. Hey, ya la ba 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 ba. Shetani hata tuletee nyokonyoko. Akikutana tunakutanika. Akipanga tunapanga. Fire, fire. Haleluya. Nataka niwaambie, hatuko hapa kubembelezana na shetani. Lazima shetani ahame katika jina la Yesu. Haleluya. Jana kuna jamaa nimewaambia alikuwa amepagawa na mapepo. Nikaenda pale mtoni, amekaa katikati ya hizi vitu zinaitwaje, bambuu. Amekaa katikati ya bambuu, anaongea na mashetani. Nikamuita, wewe. Akaniambia nini? Nikamwambia unafanya nini hapa? Akasema mimi nimekufa. Nikamwambia wewe haujakufa, uko hai. Akasema nimekufa. Nikarudi nyuma, kuna kamlima, nikapanda juu ya kamlima. Nikamuuliza unaniona? Akasema nakuona. Mimi ni nani? Akasema sijui. Nikasema okay, haunijui. Nikamuuliza mara ya pili, mimi ni nani? Akasema sikujui. Kamuuliza jina lako ni nani? Akasema majina karibu 10, hata sikushika moja. Nikamuuliza unafanya nini hapa? Akaniambia niko nyumbani kwetu. Nikamwambia hapo si kwenu. Akasema hapa ni kwetu. Nikamuuliza kwenu ni wapi? Akasema kwetu ni Bungoma. Kamwambia na hapa si Bungoma, itakuwaje kwenu? Akasema hapa ni kwetu na hapa ni Bungoma.
Nikajua huyu ako chini ya nguvu. Nikasema, ewe pepo, ninakuamuru mtoke. Kijana akatoka anatetemeka, akakuja akapiga magoti anatetemeka. Nikasema, ninaamuru mbingu ikufungukie, uko wapi? Akasema niko Applegate. Nikamwambia sawa, unafanya nini? Akasema sijui. Wewe unatoka wapi? Akasema ninasoma Masinde Muliro. Nikamwambia unaishi wapi? Naishi kwa Simon. Tunaweza enda kwa Simon? Akasema yes, twende. Niko nyuma na amurisha mapepo vile itanipeleka. Pepo haiwezi kuja kinyume chetu. Pesa la mashona, hauelewi pawa na nguvu ulionayo. Tukaenda mpaka kwa Simon. Haleluya. Jirani, kumbe ni jirani, lakini upande wa juu. Nikaenda nikapata wameenda kutafuta mtoto Muste. Nikaenda nikauliza kijana yake, baba ameenda wapi? Baba ameenda kutafuta huyu jamaa. Kwa nini amepotea? Sijui ni siku ngapi hajakuwa mahali hapa. Nikamwambia pigia baba simu, mwambie kuja, jamaa amekuja. Wakakuja na mama. Mama analia. Mama hana chochote. Nikamwambia mama, usilie, machozi yako yameisha leo. Haleluya. Mtoto wako salama. Tukaamrisha mapepo zikatoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninasema nini? Ninasema huyu jamaa wanapanga hawa, wanapanga, wanapanga, wanapanga. Esther alikuwa amepanga sherehe ya kwamba Ahasuero akuje na Haman wakule chakula. Haman amepanga pia mipangilio yake. Haleluya. Wanapokuja mbele ya so wakapanga wakasema, tengeneza msalaba, tengeneza mti, Mordekai apigwe pale akufe. Haman akamaliza akasema sasa iko sawa sawa. Wakati anatoka anaenda, wanaenda kwa Malkia Esther. Esther ameandaa chakula, wanakula. Mfalme Ahasuero akauliza Esther, Esther, niambie, ni nini unataka? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Esther akapima. Ambia jirani kuna wakati wa kila kitu. Esther akapima dalili, akaambia Ahasuero, saa hizi sitaongea, enda kesho rudi na Hamani tena, ili mambo iwe vizuri. Kuna wakati wa kuteka nyara mapepo na kuleta chini kila nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia majira na nyakati na wakati. Kila wakati si wakati wa kutangaza chochote. Kuna wakati unaokubalika. Kama mwezi tulionani saa hii ni mwezi wa kurejesha vile shetani alikuwa amechukua, na ukisileki hautarejesha. Sisi tutakuwa tumerejesha. Na ndio maana nasema siku ya leo ukue pateka, usikue lusa. Haleluya. Wakaenda, kesho yake wakarudi. Baada ya kurudi, Biblia inasema mfalme akakunywa divai, akaita mfalme, akaita malkia, akamwambia sasa niambie, na Hamani yuko pale. Akamwambia, mfalme, kama nimepata kibali machoni pako, Mungu anayetuangamiza na mtesi wetu ni huyu Hamani ambaye anatutesa. Haleluya. Biblia inasema mfalme akainuka kwa kiti chake cha ufalme, akatoka nje uwandani, akaanza kujipanga na kufikiria. Amewacha Hamani hapa, amewacha Hamani pamoja na Malkia. Haleluya! Wewe haupati revelation. Unajua shetani yako mikononi mwako, ni wewe wa kuamua jinsi utamfanyia. Biblia inasema Hamani akajitupa chini pa Malkia, akaanza kumwambia ukipenda. Haleluya! Ni
Chini yako. Kuna mapepo yataanguka chini yako. Kuna watu watasema turehemu. Kuna watu watasema tusamehe. Haleluya! Ni wewe wa kuamua kama utawasamehe ama utasema fire kwa fire. Haleluya! Biblia inasema Hamani anahangaika pale chini, lakini Esther anajienjoy. Hey, ya la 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 la. Utajienjoy mbele ya maadui zako. Esther anatembea polepole katika ikulu, Hamani anahangaika na mfalme ako kule nje, anarudi na uamuzi. Hey, haleluya, haleluya! Aliporudi akaingia, anapata Haman ameanguka chini ya malikia. Hasira ya mfalme ilipanda maradufu, akasema, hey, sasa unataka kuangukia malikia hata mbele ya ikulu, wewe Haman? Haleluya! Kuna vitu Mungu ataona tofauti juu yako. Haman na achukuliwe mara moja na aende auawe. Na wakati wanasema hivyo, mmoja wa matoasha akainuka akasema, e mfalme, huyu Haman alikuwa ametengeneza mti eti wamuue nani? Mordekai. Akasema ni hivyo, huo mti na aangikwe Haman kwa huo mti. Kila mipango adui aliweka juu yako, yeye ndio atakuwa kwa huo mti. In the mighty name of Jesus. Na Bible inasema Haman akatolewa hiyo pete, pete ikarudi kwa mfalme, na mfalme akauliza Mordekai ako wapi? Hii pete inaenda kwa Mordekai. You are a winner. You are not a loser. Wewe utavaa hiyo pete ambayo watu walichukua juu yako, una recover kile ambacho shetani alichukua, una recover kile adui alichukua. Ni mwezi wa kurecover. Inuka useme amen. Haleluya! Hautakuwa kanisa malumalu, unaenda kuwa on fire. Praise the name of the Lord. Hautatembea ni kama umepoteza network, utatembea kama mfalme. Haleluya! Mimi napenda watu wa imani. Kuna siku moja mtu mmoja mkuu anaitwa Jairo, alikutana na Yesu, akaambia Yesu, binti yangu ako hali ya kukufa, ukipenda unaweza mponya. Yesu akasema ya, na watu wakasema huyo anastahili. Na Yesu akaanza kufuatana na Yairo, wanaenda kwa nyumba ya Jairo. Haleluya! Na Biblia inasema umati mkubwa ulikuwa unafuatana naye. Katikati ya mwendo, katikati ya kwenda kwa Jairo, kuna mwanamke don't care, ametokwa na damu miaka 12. Huyu ni mwanamke hana heshima, amedharauliwa na anasema tosha, imetosha. Haleluya! Yeye alikuwa ametengwa, na kulingana na Bible, Biblia inasema mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu akigusana na wewe unakuwa najisi kwa siku 12, unatengwa na watu. Haleluya! Hauwezi karibia mtu yoyote, si eti wewe unatokwa, ulishikamana na huyu mwanamke alikuwa ametengwa, hakuna mtu anamkaribia, hakuna mtu anamtaka, lakini kwa miaka 12, na Biblia inasema ameuza kila kitu alichokuwa nacho, amebaki sina, na anajua msaada wa pekee uko hapa. Ambia jirani, you are a winner and not a loser. Haleluya.
Mwambie kuwa winner inahitaji roho ya don't care. Inahitaji uwe na aina fulani ya uwazimu, ukuwe na holy madness. Yaani haujali watu wakikuambia jua inawaka, unawaambia mvua inanyesha. Wakikwambia hautaweza, unasema nitaweza. Wakikwambia hautaoa uko na 40 years, unawaambia nitaoleka kwa harusi. Haleluya! Hii ndiyo imani huyu mama alikuwa nayo, akajua hii ndiyo njia. Hakujali Peter yuko pale na panga, hakujali Juda ako pale, akasema ikue ikue, liwe liwalo, nitapita katikati ya hawa wanaume hadi niguze Yesu, hadi niguze Yesu. Wewe haujaona my friend, wakati utafika mwisho, imani hii ya don't care ingie ndani mwako, utaelewa na utafahamu. Haleluya! Mordekai, amri inatolewa na Haman. Na unajua Biblia inasema namna gani? Biblia inasema Haman alimwambia mfalme, hii sheria tunayopitiza ya kwamba Wayahudi wote wauawe, mimi Haman nitalipa, nitatoa shekeli 10,000. Yaani nitatoa 10,000 kilo. Wacha niulize mweka hazina yetu, kilo moja, yani elfu ngapi unaweza weka zitengeneze kilo moja? Yaani jaribu kubashiri. Ndio inaweza tengeneza kilo moja. Sasa yeye anasema atatoa kilo 10,000 pesa ili Wayahudi wote wauawe. Na Biblia inasema akaweka muhuri. Nani angeweza kubadilisha? Na huyu jamaa akatoa hizo pesa kwa mikoa yote, ili kila Myahudi akipatikana. Na hiyo amri ilipopitishwa, Mordekai akasikia, akajua hapa ni kukufa tunakufa. Watchman atatoa wapi pesa ya kubadilisha? Utapili kwa koti gani? Na mfalme ameamua. Haleluya! Si judge. Huyu ni mfalme, si president. Unajua, nataka uelewe, president si mfalme, si king. Kuna tofauti ya king na president. President tunampigia kura. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka 5 ikiisha tunapiga kura. Mfalme hapigiwi kura. Nyinyi hamjaelewa. Yesu mwana wa Mungu si president. Yesu ni mfalme. Yeye hapigiwi kura. Ufalme wake ni wa milele. Mfalme angeketi kwa kiti, kinachomtoa pale ni kifo. Hapigiwi kura. Na tuko na yule ambaye hawezi kufa. Kwa hivyo inamaanisha yeye ni mfalme milele. Unanielewa? Kwa hivyo amri imewekwa na mfalme. Hawezi andamana, hawezi sema Ahasuerus must go. Hawezi. Huyu ni mfalme na amekaa kwa ufalme, na sheria imetolewa ya kwamba Wayahudi wote wakufe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Hadasa, ambia jirani Hadasa, mwambie Hadasa tunamaanisha Esther. Ako kwa ufalme, yeye ni malkia. Lakini hata Ahasuerus mwenyewe hajui Esther ni Myahudi. Nyinyi hamuelewi mambo haya wapendwa. Ambia jirani, tunaishi na wewe lakini haunijui. Kaa chonjo, naweza kukuovertake.
Mwambie jirani, naweza kukuovertake anytime. Haya. Oh, mwambie kama ushikanishi, ninaweza kukuovertake. Unajua unaweza kaa na mtu na uelewi, wakati atakaa kwa position yako ndio utajua huyu alikuwa na. Haya. Haleluya. Haleluya. Angalia mwingine mwambie, lakini mimi ni Myahudi, hautani overtake. Haleluya. Haleluya. Na sasa mwambie, ukitaka nisikuovertake, usiwe kama Vashti. Haleluya. Haleluya. Ambie mwingine, mwambie ukitaka nisikuovertake, usikuwe na tabia za Hamani. Lakini mwambie, lakini vile ninaona, mwambie mimi ni Hadasa, lakini mimi ndio Esther yule. Hey, yalalala. Wangapi wananielewa? Unajua Vashti wanaweza kuwa hapa na Hadasa amekaa pale. Mko chachi moja lakini hauelewi. Jaribu kucheza kidogo ndio utaelewa. Ambia jirani, ninaenda kulinda ndoa yangu vizuri. Na wacha nikushangaze. Haleluya. Wangapi wamefurahi asubuhi ya leo? Biblia inasema, unajua nikwambia kwa penye shida iko kubwa. Shida iko katika Esther 3:8. Esther 3:8, hapo ndio shida kubwa. Inasemaje 3:8 ya Esther? Oh, time yangu imeisha. Oh, la. 3:8, wacha nimalizie hapo. Inasema namna gani?
Kisha Hamani alimwambia Mfalme Ahasuero, wako watu fulani wameenea na kutawanyika miongoni mwa watu katika majimbo yote ya ufalme wako.
Hebu rudi vizuri. Wako watu
Wako watu fulani wameenea na kutawanyika miongoni mwa watu katika majimbo yote ya ufalme wako.
Wako watu fulani wameenea kila mahali. Hao watu ni Wayahudi, wameenea, yani these people are everywhere. Ukienda kila mahali wako. Unaona hii hatari? Yaani kila nasema hawa jamaa wanaweza kukuovertake mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Mnanielewa? Yaani haleluya hilo. Hawa watu wako kila mahali. Ukienda kwa kazi wako. Ukienda kwa biashara wako. Ukienda, wacha nikuje hapo. Ukienda hata kwa ndoa wako. Ukirudi kanisani wako. Wako kila mahali. Sasa tufanye namna gani? Unajua wengine wanadhani ya kwamba eti biashara ikinishinda Kakamega nitaenda Nairobi. Wako. Eti nikitoka kwa hii ndoa nikipata ndoa nyingine wako. Wewe ni kuachana na tabia mbaya na kuwa na tabia nzuri na kufuata mausia ya Bwana ndio uweze kushinda hawa watu, or else watakupindua, watakubadilisha. Wako everywhere, kila mahali. Ukienda kila mahali wanapatikana. Wayahudi, salamia jirani, mwambie Wayahudi wako kila mahali. Msalamie, nasema aje? Msalamia jirani, mwambie Wayahudi wako kila mahali, jihadhari nao. Haleluya, amen. Tuko pamoja. Si nikifika kwa Mungu atakuwa ametubariki.
Mungu awabariki, Mungu awalinde.